Kuna ajali hapa sasa hivi hapa Njombe hapa. Wameumia sana eh? Eh? Da. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah. Kuna lori hili hapa. Se. Se. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam, karibu sana msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu hii ili uweze kupata habari za injili mbalimbali ambazo zinajiri pembe zote nne za dunia, kwa maana magharibi, kusini, mashariki, kaskazini. Unakuwa unapata habari tofauti tofauti ambazo zitakuwa unazifahamu kupitia channel yangu hii ya YouTube. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, karibu sana. Leo niko na sad story kutokea pale mkoani Njombe ambapo watu 8 wamefariki dunia na wengine 19 wamejeruhiwa katika ajali ya gari aina Coaster yenye namba za usajili T287 CCY ambalo ni mali ya kanisa Katoliki mkoani Njombe iliyogongana na lori lilobeba makaa ya mawe. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuongeza kuwa waliofariki dunia ni miongoni mwa vijana wanaounda umoja wa vijana kanisa Katoliki jimbo la Njombe Uvikanjo, ambao walikuwa safari ya kwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Ibumila wilayani Njombe. Kamanda Isa amesema ajali hiyo imetokea siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya jioni katika eneo la Igima wilayani Wanging'ombe, barabara kuu inayoelekea mkoa wa Ruvuma. Aidha, Kamanda Hamisi Isa amewataja waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni Flora Mkinga, Teresia Mbuligwe, Benson Kigahe, Mariam Mkulu. Wengine ni Eliaza Mwakipasile, Veronica Mwinuka, Alfreda Mfuse na Frida Msigwa. Hata hivyo, kamanda huyo ameongeza kuwa majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Hii ni habari mbaya ambayo inahusu kwaya hii, inahusu kwaya hii ya vijana ambao walikuwa ni vijana Uvikanjo, unaweza ukawaita hao kwa jina hilo, ambao walikuwa safari ya kwenda kuwatembelea watoto yatima, lakini bahati mbaya ikatokea ajali. Lakini tuseme tu kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo ni habari mbaya ambayo imetokea pale mkoani Njombe kuhusiana na vifo vya hawa watumishi wa Mungu au wanakwaya wa kanisa hili la Roman Catholic kutokea pande za pale mkoani Njombe. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, asante, uwe na siku njema.